Ndiyo mbwembwe zilizonoga katika uga wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, katika hafla ya kutawazwa rasmi kwa Askofu Joseph Obanyi Sagwe kuwa askofu mpya wa Dayosisi ya Katoliki iliyoko kaunti ya Kakamega.
My brother, Bishop Joseph Obanyi, received the gospel and preached the word of God.
Naibu Rais William Ruto, aliyekuwa mmoja wa viongozi waliohudhuria hafla hiyo, alikashifu vikali kufilisika kwa kampuni ya sukari ya Mumias na kuwataka wakuu wa bodi ya usimamizi ya kampuni hiyo kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua iwapo watapatikana na makosa ya ufisadi.
Sound.
Kama unafanya kazi katika serikali, ujue kazi hiyo ni ya huduma kwa Wakenya, siyo ya kujipatia pesa ama kujifanyia biashara.
Let us ask the Lord to walk with us, to walk with our leaders, so that whatever they will decide, whatever they will say or do, be that which is kind of keeping us together in this wonderful nation that the Lord Himself has been able to kind of give to us.
Yesu Kristo mwenyewe, si namna hiyo? Asante.
Askofu Joseph Sagwe anachukua usukani kutoka kwa Askofu Philip Sulemeti ambaye amestaafu baada ya kuhudumu Kakamega kwa miaka 37. Ruto pia aliongeza kuwa shilingi bilioni 5 zitakazotumika kuinua tena kampuni hiyo hazitatolewa hadi pale walioangusha kampuni hiyo watakapochukuliwa hatua kali. Askofu Obanyi alikuwa ameteuliwa tarehe 5 Disemba mwaka jana. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.